Yanga wameendelea na mazoezi yao toka wamecheza mechi ya mwisho waliocheza na wa Coastal Union wana Mangush, wakaingia kambini na kuendelea na mazoezi yao huko Avic Town. Na what good ni kwamba mchezaji wao pendwa Pacome Zouzoua au wengi wanamuita Profesa, yes, Profesa wa mpira ball dancer, ameanza mazoezi bwana. Jana ameonekana na anafanya mazoezi na wachezaji wenzake. Ni kitu cha kufurahisha kwa mashabiki wa Yanga ambao wamemisi sana uwanjani. So rasmi naamini atakuwepo kwenye mechi zijazo, ukizingatia Yanga kesho tarehe 1 Mei Mosi wanacheza na Tabora United kwenye mashindano ya CRDB Federation Cup, yes, ambayo yatafanyika kesho saa 2:30 usiku kwenye uwanja wa Chamanzi ulioko uko Mbande, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. So Yanga watawakabili Tabora United. So Pacome kuingia kwa Pacome kwanza mazoezi ina picha mbili ambazo mashabiki watakuwa wanazitengeneza. Maana hapa nyuma tetesi zilikuwa nyingi sana kwamba sijui anaenda amesajiliwa, sijui hajamalizana na timu na vitu vingi, japo wengi tulikuwa tunachojua kwamba Pacome alikuwa nje ya klabu au alikuwa nje ya wenzake kwa sababu ya majeraha aliyoyapata toka mechi amecheza mechi na Azam tarehe 17 tarehe 17 mwezi huo uliopita. Kwa kitendo cha yeye mpaka sasa hivi kwanza mazoezi na wenzake ni inajenga picha kwamba bado uongozi wa Yanga uko vizuri, na mimi naamini kocha anajua alichokifanya juu ya Pacome ni kwa sababu tu alimweka ili aendelee kurecover majeraha yake akae vizuri ili arudi akianza kucheza awe strong na awe yuko physically fit. Kwa hiyo mimi naona ni jambo zuri walilolifanya, ni jambo zuri. Ni jambo zuri kwa sababu wanaangalia future ya mchezaji na wanaangalia future ya timu ipo vipi, kwa sababu huwezi ukamchezesha mchezaji hata kama ni mzuri anapendwa na mashabiki, lakini kama bado ana majeraha hajapona vizuri, yani bado ana majeraha ya ndani kwa ndani, bado hayuko sawa, ukamwanzisha kumchezesha, maana kuna mtengenezea tatizo kubwa sana. Na ndio maana Gamondi toka mechi za kimataifa zile mbili za Mamelodi Sundowns zimechezwa zote bila Pacome. Yani na wengi walijiuliza sana, mbona timu yake ya taifa alienda alikuwa na benchi sio nini, lakini haikuwa ni kiafya sio vizuri, kwa sababu mchezaji anapopata matatizo anapopata labda jeraha, na majeraha mengi ya wachezaji yanakuwaga ni mengi, yanakuwaga invisible. Yani anaweza akaona kwa nje kama anaendelea vizuri amepona, lakini ni jeraha ambalo unakuta linakuwa linamla ndani kwa ndani. So kadri anavyozidi kuendelea kucheza mpira au anavyozidi kupatikisa pale alipoumia, ndipo anazidi kujiwekea mazingira magumu kwa hapo mbele, akija kupata tatizo tena likamchukua muda mrefu kukaa nje kuliko akakaa nje akaendelea kujitibu akakaa vizuri fit kabisa, na akirudi uwanjani maanake anakuwa yuko sawa kabisa. Tunazungumzia sasa hapo physical, unaona eh? Kwa hiyo naamini hata ile hapa linalofanyika si jambo geni kwa klabu ya Yanga na kwa kocha Gamondi, kwa sababu hata pia alivyokuwa anafika Pacome mwenyewe kutoka alikokuwa amesajiliwa alikalishwa benchi kwa muda mrefu sana, na watu walioji sana kwamba inakueje mchezaji yupo na achezeshwi, mambo yalikuwa mengi, lakini kocha yeye ndo alijua, na wengi wakasema bwana huenda labda hajui mpira, amezolewa tu huko, lakini kocha alikuwa anajua alichokuwa anakifanya, na toka ameanza kucheza mpira hajaumia tena mpaka amekuja kuumia juzi. So mi naamini kocha ndo anayejua na ndo anakaa na wachezaji na anajua afya za wachezaji, na hiki alichokifanya profesa, mi naamini, mi namuunga mkono 100% kwamba yani ni kocha ambaye anajua jinsi gani ambavyo anawajali wachezaji, lakini pia anajali kazi yake. Lakini kwa kocha mwingine ambaye angekuwa labda ni ana roho juu juu, zile mechi mbili zile za Mamelodi Sundowns angekuwa ameshamwanzisha muda mrefu, anamchezesha tu, kwa sababu pia alikuwa anaonekana amerecover. Ukiangalia yeye ndo alikuwa first 11 starter, anaanza na mechi ni muhimu zile, anatakiwa ashinde. Ukizingatia vitu vingi sana, lakini yeye bado aliamini kwenye kile anachokiamini kwamba mchezaji anatakiwa apewe muda akae sawa ili aweze kurudi uwanjani. So hili ni jambo zuri. Ukiwa na kiongozi wa namna hiyo ambaye anakuwa na maono ya mbali, unakuwa unatakiwa umshukuru Mungu na usifu pia jitihada za viongozi kuweza kutafuta watu ambao wanajali afya pia za wachezaji.
Kwa ni jambo zuri, lakini sasa hivi Pacome amesharudi mazoezini na jana ameungana na wenzake amecheza, so tutegemee kesho kumuona uwanjani kwenye mechi na Tabora United.